Kwanza hili ni somo la muhimu sana, niseme hivyo kwa sababu ya hali yetu kama nchi, lakini pia hali ya mtu mmoja mmoja.
Mm.
Kiufupi ni kwamba kuna taasisi moja inaitwa Financial Sector Deepening Trust ambayo inafanya kazi kwa kushirikiana nchi kama tano kwa pamoja, pamoja na BOT, pamoja na Wizara ya Fedha.
Mm.
Hii taasisi karibu kila mwaka huwa inachapisha ripoti ambayo inajaribu kuonyesha maisha ya Watanzania kwenye fedha na kwenye mambo mbalimbali. Kwa ripoti ya mwisho wametoa mwaka jana, na mimi ndio ambao ningependa niitumie kama sehemu ya msingi wa kuona uhalisia wa Tanzania sasa hivi wakoje.
Sawa.
Sasa ukiangalia wanasema Watanzania kati ya miaka 14 mpaka 34 ni Watanzania karibu asilimia 52 ya Watanzania wote. Sasa katika kundi hili ambalo ni vijana sana, asilimia 68 yao hawa hawana kipato cha uhakika. Hapo unajua tunazungumzia watu milioni 26. Watanzania milioni 26. Wanasema hawa wengi kipato chao ni casual labor, kwa maana ile anaamka tu asubuhi anaenda kufanya kibarua au anategemea kupiga mizinga kwa lugha mtaani tungesema.
Mm.
Lakini hana uhakika kwamba kipato changu cha uhakika kinatokea wapi.
Ha.
Sasa ukija kundi la pili, tuna wazee kuanzia miaka 64 kwenda juu ambao ni asilimia 8 ya Watanzania wote.
Ha?
Hawa pia kwa mujibu wa ile ripoti hawana kipato cha uhakika. Sasa hapo tunazungumzia Watanzania milioni 4 ambao hawana kipato cha uhakika. Kule mara kwanza tulizungumzia milioni 26. Kwa hiyo ukiangalia tuna Watanzania milioni 30 ambao hawana kipato cha uhakika.
Na Watanzania wote tuko kwa idadi ya takwimu tuko jumla milioni
50, 53.
Kwa sasa hivi wanasema ni milioni 50 mpaka milioni 53.
ngapi?
Lakini ukichukulia tu figure kwa mfano milioni 50, manake katika hao milioni 26 na milioni 4 tumebakiza watu milioni 20.
Milioni 50.
Kwa watu milioni 20 ndio ambao tunasema wenyewe wana kipato ambacho angalau ni cha uhakika, ambacho nitakichambua pia ili tuangalie vyanzo pia tuone.
Sawa, hapo nitakuuliza angalau hapo sawa.
Yeah. Sasa hawa wengi wamerange kwenye umri wa miaka 35 mpaka 64. Kwa hiyo ni kama asilimia 40 ya Watanzania wote.
Mhm.
Sasa kitu ambacho kinashangaza sana ni kwamba katika hawa asilimia 40 ambao ni watu milioni 20, asilimia 68 yake wana kipato kimoja, chanzo cha kimoja cha kipato.
Mm.
Ambaye ni ajira au
Naam?
Mm-mm.
ambao ni ajira au nini?
Whatever.
Sasa ziko mbalimbali wanatofautiana, lakini au manake ni katika watu milioni 20 tunasema milioni 13 wana asilimia ya kipato wana chanzo cha kipato kimoja. Na tukisema kipato cha uhakika manake Kiingereza ungesema steady income. Yaani kwamba awe anajua kabisa kwamba mimi kila wiki napata kiasi fulani au
Kila mwisho wa mwezi napokea kiasi fulani,
Mm.
kila mwezi napata kiasi fulani.
Napata kiasi fulani.
Maanake ni kama zali fulani hivi kwamba leo anapata, kesho anapata, kesho kwa hiyo hakuna ule uhakika.
Leo naweza kupata hivi, kesho akosa. Sawa.
Yeah. Kwa hiyo wenye uhakika ni wale ambao tunasema ndio asilimia 40 sasa.
Tutoke hapo sasa kwenye 40.
ambao ndio 32.
Kwenye hiyo 40 sasa unaendeleaje kwenye 40?
40. Sasa kwenye 40 nikasema ambao ni watu milioni 20 tunawazungumzia hapa.
Sawa, sawa.
Sasa katika hao 40, asilimia 68 ya hawa 40 hawa au hawa milioni 20 hawa ambao ni watu milioni 13 kama na laki sita.
40.
Hawa pia wana kipato, wana chanzo kimoja.
Haya, tuendelee sasa.
Sasa ukiangalia hata hao ambao wenye kipato kimoja pia wana range, wengine ndio wako kwenye ajira, wengine wako kwenye biashara, lakini ndio wako kwenye sekta mbalimbali pale. Kwa hiyo kwa kifupi takwimu hizi zinatuambia nini? Kwa kifupi ni kwamba Watanzania wengi sana hawana kipato cha uhakika. Kwa hiyo hiyo ndio namba moja.
Hiyo namba moja.
Hawana kipato cha uhakika. Lakini cha pili inatuonyesha wale wengi tunaowaona wenye kipato wana kipato kimoja, chanzo kimoja cha kipato.
Wana chanzo kimoja.
Kwa hiyo leo tutakapokuwa tunaangalia, maana yake ni lazima mtu aanze kujipima sasa hapo katika msingi ambao tunaanza kujenga hapa mwanzoni.
Uko wapi?
Unajua ukiwa mjini unafikiri Watanzania wengi wana ajira, lakini ukienda huku Watanzania wengi ni wakulima.
Mm.
Kwa hiyo ukija kuangalia unakuta hata wale ambao tunasema wana kipato cha uhakika cha monthly, cha mwezi, kwa mujibu wa hizi takwimu ni asilimia 7. Kwa hiyo unaweza ukaona kundi ambalo tunalizungumzia ambalo lina matatizo ni kubwa kuliko ambavyo unaweza ukafikiria. Labda pia ni tuanze kujiuliza kwamba kipato ni nini? Sababu kuna mtu anajiuliza labda hivi tunapozungumza kipato ni kitu gani? Sasa kipato kwa tafsiri rahisi sana, kipato ni malipo ambayo wewe unalipwa kwa kutengeneza thamani fulani au kwa kutatua tatizo fulani.
Ah,
Kwa maana yake kipato unakivutia. Kwa maana yake kwa tafsiri nyingine ukisema kwamba nina kipato kidogo, unajua tafsiri yake ni nini?
kwamba nafanya kazi nyingi.
Kwamba aidha umetatua matatizo madogo ya jamii au umetengeneza thamani ndogo ambayo bado watu hawajawa tayari kuilipia
Mm. Mm.
Got it.
zaidi ya pale. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri ya kipato. Kwa hiyo kipato unaweza ukakipata kwa njia kama tano hivi. Ya kwanza tunasema unaweza ukapata kwa kuuza bidhaa.
Ya kwanza.
Ya kwanza. Ukauza bidhaa, wewe unauza, umetengeneza sabuni, umeenda kusoma kule SIDO, ukauza sabuni, au unaweza ukauza nguo, au ukauza mazao uliolima shambani kwako, ukauza samaki, ukauza vitumbua pale mtaani.
Ukauza samaki, ukauza vitumbua,
Hiko ni kipato ambacho kinatokana na kuuza bidhaa. Ya pili, unaweza ukapata kwa kutoa huduma. Ukatoa huduma fulani, wewe ni msusi. Tusisahau kwamba kipato ni matokeo ya kufanya kitu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikachochea wewe kupata kipato. Ya tatu, tunasema unaweza ukatumia ujuzi wako. Wewe unaweza kutengeneza pikipiki. Wewe unaweza kupaka rangi nyumba. Kuna ujuzi ambao unao, unaweza kuchora. Kuna watu wanaweza kuchora watu. Unaweza kitu gani ambacho una ujuzi nacho ambacho kinaweza kikawa na thamani kwa watu wakaweza kukulipa. Cha nne ni kwamba unaweza ukatumia nguvu. Kwa mfano, kuna mtu anabeba matofali,
Kivipi?
beba zege.
anabeba zege. Kuna mwingine analimia watu. Kuna mwingine, yani kwa kuna unaweza ukatumia nguvu yako, ukawa unasafisha magari, ukawa unaosha magari. Na njia ya tano, unaweza kufanya uwekezaji sasa.
Huo ndo unaotaka mimi.
Kwamba ukachukua pesa yako ukaenda kuwekeza sehemu ikawa inazaa na wewe unapata kipato kutokea kwenye hilo. Kuna watu wanawekeza kwenye hisa, kuna watu wanawekeza kwenye bondi za serikali, au hata kwenye biashara pia ukaamua kuwekeza.
Wengine wananunua makanisani.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo kwa haraka haraka unaweza ukasema yanaweza yakachochea wewe kupata kipato. Kwa hiyo tunapozungumza kipato, picha kubwa ambayo mtu anatakiwa awe nayo ni kwamba kuna kitu unaweza ukafanya kikavutia malipo au kikavutia compensation ya kile ambacho unakifanya. Hapo tunasema sasa umetengeneza kipato sasa. Mjumuisho wa ujuzi wa mtu, uzoefu wa mtu na maarifa ya mtu alionayo ambayo anaweza akayatumia kuwa chanzo cha kutengeneza thamani inayoweza ikaleta kipato. Kwa hiyo ndio human capital sasa. Kwa hiyo maana yake tunapozungumza human capital kuna uzoefu ambao unaweza ukawa unao. Kwa mfano, mtu unaweza ukawa labda uliajiriwa sehemu fulani, kwa ulikuwa unafanya kazi. Ukiwa pale usichukue tu mshahara. Faida mojawapo ambayo unakuwa nayo kwenye ajira uliyokuwa nayo ni uzoefu unaopata kutokana na kazi ambayo unaifanya. Ndio umuhimu wa kufanya vitu kwa ufanisi sana, kwa sababu inakupa uzoefu wa hali ya juu.
Hali ya juu kabisa.
Ukitoka pale unaweza ukamudu kufanya kitu cha kwako. Kwa hiyo cha kwanza tunasema ni human capital.
Nasikia? Human capital.
Human capital. Na Alice na Lilian, hili ni swala msingi sana kwa sababu kuna ripoti moja ya Benki ya Dunia, nafikiri wakati mkurugenzi wake wa Tanzania, sijui kama mbadilisho, alikuwa anaitwa Bella Bet. Walielezea Tanzania ili iendelee inahitaji mambo mawili makubwa. Walizungumza infrastructure au miundombinu, na cha pili walizungumza human capital. Kwamba kama tunataka tuende kwenye uchumi wa viwanda lazima tuwekeze kwenye human capital.
Human capital.
Cha pili kwenye human capital ni skill au ujuzi sasa, kwamba wewe una ujuzi gani? Karibu kila mtu kuna ujuzi fulani anao. Tatizo ni kwamba watu wengi hawathamini ujuzi walionao. Kwa mfano, mimi kuandika, nilikuwa napenda kuandika tangu siku nyingi. Sio kwamba nimeanza tu ghafla. Nilikuwa tu napenda kuandika, andika naandika. Kila nikipata nafasi naandika. Ukienda juzi nilikuwa naangalia, nilikuwa na makaratasi yangu mengi nimekuta kwenye faili niliandika mwaka 2007.
Do.
Niliyakuta hapa. Na nilikuwa sina mpango wa kuandika. Nilikuwa tu napenda tu kuandika.
Eh.
Lakini kumbe baadaye ikajengeka ile ikawa ni skill. Ukawa ni ujuzi ambao naweza nikautumia sasa kuweka katika vitabu na baadaye kuweza kuweza. Kwa hiyo swali ambalo pia unatakiwa kujiuliza ni kwamba wewe una ujuzi gani?
Hapo sasa.
Una ujuzi gani? Na kama hauna, manake pia ni swala ambalo unatakiwa uanze kufuatilia kuweza kupata ule ujuzi, kwa sababu watu wanakulipa kitu ambacho wao hawako tayari kukifanya au hawawezi kukifanya. Jambo la tatu kwenye human capital tunasema ni talent na gift au vipawa.
Sawa.
Vipawa na vipaji ambavyo mtu anakuwa navyo. Watu wengi sana wana changamoto ya kuvigundua vipawa vyao na kuvitumia. Kati ya video ambazo nimeweka kwenye YouTube, moja wapo inazungumza hatua 4 za kugeuza kipaji kuwa pesa. Na haraka haraka tunaweza nikasema ni kwamba cha kwanza lazima ukigundue kipaji chako, kwa sababu dunia inawalipa watu wengi sana wenye vipaji sasa hivi kuliko hata wakati mwingine walioenda shule.
Okay. Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu vipaji vingi vinagusa mioyo ya watu, havigusi tu akili. Kwa hiyo watu wanapenda kugusa mioyo yao.
Sawa.
Kwa hiyo cha kwanza kigundue kipaji chako. Cha pili kisharpen, kinoe kipaji chako. Na hapa ndipo watu wengi wanapokosea, kwa sababu mtu akishagundua ana kipaji anataka kesho watu waanze kumlipa kutokana na kile kipaji alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunasema kinoe kipaji chako. Kama ni kufanya mazoezi, nakumbuka Masudi Kipanya wakati fulani alikuja kwenye zile program zetu za mentorship, akasema alikuwa anachora sana miaka mingi, yani akiwa anachora tu mwenyewe, lakini vile alivyokuwa anachora ni kwamba alikuwa ananoa uwezo wake wa kuchora leo, ambako leo tunamjua sasa, kila mtu anamfahamu. Lakini kwenye background alifanya vitu vingi sana. Tunasema kwamba vile ulivyokuwa nje inatokana na vile unavyofanya wakati watu wakuone. What you are in the public is the product of what you do in the private.
Is what you, yeah.
Kwa maana yake ni kwamba kipaji chako lazima utafute muda wa kukinoa, ukisharpen, Fanya mazoezi kadiri unavyoweza ili kiwe na thamani, kwa sababu kipaji hakikutoshi.
Eh.
Kipaji lazima kinolewe ili kizidi kwa wengine.
Yeah.
Yeah. Cha tatu kwenye swala la kipaji tunasema kiexpose. Na sasa kwenye exposure, kukionyesha kile kipaji au kuonyesha kitu unachokifanya. Watu wengi sana wanapotaka kuonyesha wanataka walipwe pale pale. Yaani unakuta mtu anataka akifanya basi kama wewe amesema, hivi MMC mnalipoka shilingi ngapi? Ah, mimi bana nalipo milioni 2. Na yeye akitaka kwenda kuanza anataka alipe milioni 2. Nisoma kitabu kimoja cha Brian Tracy.
Mm.
Anazungumza sana mambo ya personal development. Alisema yeye alitoa speech 300 kabla speech yake ya kwanza kulipwa. Brian Tracy ni kati ya watu ambao wanalipwa mamilioni ya pesa leo duniani.
Mm.
Talk yake ya kwanza aliiandaa kwa dola 2,000 ambao kama labda tuseme milioni 5. Wakaja watu 7. Mmoja mdogo wake na mke wake, mwingine rafiki yake na mke wake, na hao wengine walikuwa strangers. Lakini katika wale 7 wote hawakulipa. Ilibidi wafuatilie wiki mbili, mmoja ndo akamlipa.
Ni kweli.
Lakini hakukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ana expose, kwa sababu watu hawawezi kujua ulichonacho mpaka ukionyeshe. Kwa hiyo wewe kama una kitu kionyeshe, fanya, na ukitaka kufanya fanya kwa sehemu ndogo ulionayo.
Mm.
Kuna kanuni moja nimeandika pia kwenye kitabu changu Tabia za Watu Wanaofanikiwa, inaita a million audience formula.
Mm.
Hii million audience formula ilitokana na zamani. Kuna siku moja nilialikwa sehemu kwenda kuzungumza, na waliniambia watakuwepo watu wengi sana kama 500 hivi. Nilipofika pale bwana Alice, nikakuta watu wazidi 20.
Mm.
Nilikuwa discouraged kupita maelezo.
Do.
Sasa wakati wanaendelea kuzungumza, alafu mimi nimekaa pale nasubiri nizungumze sasa, wakati wangu ufike, nikasikia ni kama sauti ndani inaniambia hivi, do your best.
Wakati wako ufike sasa.
Kwa hiyo nikafanya yani kwa nguvu zangu zote. Nilipotoka pale nikagangamala yani.
Ukagangamara yani.
Nikatoka pale nikaanza kutafakari. Hivi inakuwaje? Ndio nikapata hiyo concept. Akasema a, unapozungumza na watu usizungumze kulingana na idadi yao, zungumza kulingana na uzito wa ujumbe wako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe usiangalie kwamba ni wangapi wanakusikiza. Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji, kama wewe chochote unachokifanya, unapika maandazi, do at your best, kwa sababu hapo ndipo watu wanapokujaji, wanaposema kwamba huyu kesho atafanya nini, atatufaa.
Do it at your best, yeah.
La pili sasa ndio social capital.
Ehe.
Social capital kwamba wewe unaweza ukaingiza kipato kutokana na mtaji watu tunaita. Na hapa kuna mambo mawili makubwa kwenye social capital.
Mm.
Cha kwanza tunasema ni trust ambayo watu wanayo kwako, unavyoaminika na watu, ambao kuaminika na watu tunaita ni brand yako sasa kwa jamii, kwamba kuna watu ambao wanapata fursa kwenye maisha nyingi tu kwa sababu wanaaminika.
Eh, hiyo mimi ninayo sana hiyo.
Mm.
Akikwambia nitakuletea bidhaa siku fulani, analeta. Akikwambia nitafanya kitu fulani, anafanya. Akikuazima pesa anakulipa kwa wakati, aanze kukuzungusha tena na kutafutana. Kwa hiyo tunasema social capital, kipengele cha kwanza ni namna gani unajenga imani kwa watu. Na kitu cha muhimu cha kukumbuka ni kwamba love is automatic but trust you have to earn it.
Mm.
Mm.
Kwamba kupenda mtu, mtu anaweza akakupenda tu, lakini kukuamini ni hatua tofauti.
Mm. Kwa kweli.
Kwa sababu kukuamini unajenga hali ya kuaminika, unajenga kwa vitendo vyako, jinsi unavyofanya mambo yako. Kwa hiyo tunasema kwenye social capital, mtaji wa pili uliokuwa nao ni kwamba wewe unaweza ukawa unaaminika. Kwa namna gani? Kwa mfano, kuna watu wanaaminika leo hawakuwa na mtaji wa kuchukua vitu kwenda kuuza, ila kwa sababu anaaminika, anaenda Kariakoo, anachukua bidhaa dukani, anaenda anaziuza kwanza, akishaziuza ndo anarudisha hela naye anabaki na faida.
Mm.
Kwa nini amefanya? Hakuwa na pesa huyu. Alichofanya pale nini? Ni kuaminika, kwa sababu ameaminika kile kitu ambacho anakifanya na aina ya maisha ambayo anaishi. Kwa hiyo social capital kwanza nasema unaaminika, unaaminikaje? Ya, na niseme tuna tatizo kubwa sana kwa sababu ukiangalia hata saizi kwa mfano kama kwa vijana. Kwa vijana tunasema saizi hatuna tatizo sana la vijana waliosoma. Ila tuna tatizo la vijana wenye character.
Tabia.
Kwamba tabia. Tunakoelekea, unajua issue ya kusoma haitakuwa issue sana.
Mm.
Kila mtu atapata fursa ya kusoma.
Of course.
Lakini ile tabia za watu ndio zitaanza kututofautisha sasa.
Mm.
Sasa kwenye uaminifu ndio eneo ambalo pia watu wengi sana wamelivunja sana. Na unajua changamoto ya uaminifu ni kwamba hivi, unaweza ukachukua miaka 10 kujenga uaminifu, lakini ukachukua dakika moja kuvunja uaminifu.
Kufuja.
Na itakugharimu sana kujenga upya, kwa sababu kujenga uaminifu kwa mara ya kwanza ni rahisi kuliko kurudisha.
Kujenga tena. Mm.
Hiyo hutakiwi kuisahau.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe unapopoteza uaminifu, ukweli ni kwamba unajitengenezea mazingira magumu sana ya baadaye. Kwa hiyo kwenye social capital tunasema ule mtandao wako wa watu wa karibu lazima uhakikishe wanakuamini, kama ni kazini. Yaani unatakiwa ufike sehemu mtu akikupigia simu ukasema aisee, nimekwama kwenye foleni, asiwe na doubt.
Mm.
Au akasema nimechelewa kwa sababu ya 1 2 3, asitake kuprove kwa mtu mwingine au kufuatilia.
Mm. Au kasema kitu hiki nimekiunguza au nimekikuta kimeungua, najua kweli umekikuta kimeungua.
Ehe. Kweli umekiunguza, ana shaka na yeye. Sasa hiyo ukiwa nayo maana yake ni mtaji mkubwa sana. Kwa sababu gani? Ukija kwangu mimi ukaniambia, aisee, nimebanwa sana, Naomba uniazime milioni 10. Kuna watu hadi wanaazimwa pesa hawaandikishani.
Kabisa.
Mimi kuna mtu nimekutana naye wiki iliyopita ameazimwa milioni 80, hajaandikishwa.
Naandikishwa.
Yaani maana yake hata akitoa, yani hajaandikishwa sehemu, hana mkataba.
Yaani kama akifa pap au akitokomea pap.
Hamna shahidi. Hamna shahidi. Lakini kwa nini? Anasema mimi huyu jamaa ananiamini mno.
Ngome.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu moja hapo. Kwa hiyo eneo la pili la social capital tunasema ni positive popularity au umaarufu fulani ambao ni chanya. Huo ni mtaji mkubwa sana kwa sababu unaweza ukautumia. Kwa mfano, hii ndio maana unaweza ukajiuliza kwa nini watu maarufu wanatumiwa kwenye matangazo. Kwa sababu watu wanatendi kuamini kwamba kitu cha mtu maarufu kina thamani na ni kizuri.
Ni kizuri. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wanaanzisha nguo, brand za nguo, wengine wakaanzisha brand za viatu, kwa sababu wanatumia ile positive popularity yao kama sehemu ya umaarufu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata unawezekana ni maarufu kijijini tu, lakini wewe umaarufu wako kijijini pale unaweza ukaufanyia nini?
Unafanya, yeah.
Sio tu unakuwa na sifa zile ambazo hazina matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaubadilisha ule umaarufu wako. Au ni maarufu shuleni, chuoni. Kama ni maarufu chuoni, kwa nini usianzishe biashara fulani watu wakawa wanakuja kununua kwako? Kwa sababu itakuwa ni rahisi sana. Watu wakasema, "Aisee, unatafuta kitu kinauzwa kwa mtu fulani bana," kila mtu anakujua.
Mm.
Kwa maana yake utakuwa unatengeneza faida.
Yeah.
Kwa mfano labda uko chuoni, mfano mwanafunzi, mfano unasema ni maarufu labda kwa sababu ya basha, au ni maarufu kwa sababu unacheza mpira vizuri. Ukasema sasa mimi natumia umaarufu wangu kuuza juice au kuuza bites.
Mm.
Jina lako tu lenyewe linakutosha wewe kufanya biashara na kuingiza kipato kikubwa sana.
Ndio maana.
Kipengele cha tatu sasa ni cha financial sasa, ambacho watu wengi ndio wanakizungumzia kuhusiana na haya maeneo matatu, kwamba tunazungumzia financial capital. Sasa kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kwamba Watanzania asilimia 43 ndio waga wana save, yani wanakuwa na akiba. Kwenye swala la kifedha tunasema tatizo la watu wengi sana kwenye swala la mtaji wa kifedha si kwamba hawana mtaji wa fedha, ila wana matatizo makubwa mawili.
Mm. Tuambie.
Moja, huwa wanataka kufanya vitu vikubwa kuliko level yao.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana kila wakati wanaona fedha walionayo haitoshi.
Hawana.
Kwa sababu ni maana yake ni kwamba wanataka kufanya vitu vikubwa sana. Unakuta mtu kijana amemaliza chuo anakuletea leo mradi wa kutengeneza nuclear, kiwanda cha nuclear. Sasa unamuuliza bilioni ya pesa utatoa wapi? Kwa hiyo ni kwamba watu wanakuwa na malengo makubwa. Mtu anasema mimi nataka niwe na liduka likubwa la jumla.
Sasa hilo duka linatokea wapi?
Mpaka lini utakuwa nalo? Hilo ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili, watu wengi hawana nidhamu ya pesa. Hawana nidhamu ya pesa.
Hapo kweli.
Na kwenye nidhamu ya pesa tunasema kuna senator mmoja wa Marekani aliandika kitabu chake kizuri sana na alitoa kanuni moja ambayo imetumika sana, inaitwa 50 30 20.
Mm.
Yeye anasema hivi, asilimia 50 tu ya pesa yako ndio inatakiwa itumike kwenye needs, mahitaji muhimu: nyumba, chakula, kupeleka watoto shule, zile utilities zote zile,
Kulipia umeme nini?
Mm.
usafiri na vitu kama hivyo, isizidi asilimia 50. Asilimia 30 ndio ambayo unatakiwa angalau uitumie kwenye vitu vinaitwa wants, mahitaji ambayo sio ya lazima, lakini kama pesa ipo unaweza ukayatumia kwenye hivyo vitu, kwamba kubadilisha nguo, sasa upate nguo mpya. Nguo tayari unazo, lakini unataka nguo mpya kidogo. Kama mambo ya magari, ubadilishe gari. Yaani kuna vitu kama hivyo. Alafu asilimia 20 hii haitakiwi kuguswa. Hii inatakiwa iende kwenye saving na investment. Unatakiwa uweke kwenye akiba na uwekezaji. Sasa wanasema unapopata pesa, matumizi ya kwanza sio kulipia mahitaji yako. Matumizi ya kwanza ni kutenga ile asilimia 20.
Kusema.
Wanasema hivi, kanuni ya umaskini inasema hivi, natumia kwanza, kama itabaki
Alafu nitalipa baadaye.
Nitaweka.
nitaweka akiba. Tajiri anasema hivi, naweka akiba nawekeza kwanza, itakayobaki ndio
Nitaweka kwanza.
Nitatumia.
nitajiadjust sasa niishi katika hiyo. Ndio maana unakuta mtu anaishi kwenye nyumba ambayo gharama kubwa, kwa hiyo matokeo yake mshahara wake wote unaishia kwenye kulipa nyumba na kulipa vitu vingi.
Mm.
Lakini ukimuuliza sema unajua gharama za maisha ni kubwa. Tafsiri rahisi ni kwamba wewe unaishi zaidi ya kipato chako. Ni kwamba hujakubali kwamba iko kiwango bado hujakifikia. Kwa hiyo kwenye financial capital tunasema unaweza ukapata mtaji wa kifedha kwanza kwa kusave. Kwamba wewe umeanza kazi. Hivi una mwaka, jiulize tangu umeanza kazi una miaka 20.
Una mwaka wangapi? Una shilingi ngapi?
Kama ungekuwa unasave tu 50,000 tu kwa mwezi, sasa hizi ungekuwa na kiasi gani? Na kila siku unasema natafuta mtaji nianze biashara, natafuta mtaji nianze biashara. Kweli? Na kuna kanuni moja inaitwa Parkinson's Law. Imeandikwa na mtu mmoja anaitwa Northcote Parkinson. Yeye anasema kwamba watu wanakuwa maskini kwa sababu kadiri kipato kinavyoongezeka matumizi yao yanaongezeka. Kwa kama leo mtu analipwa 500,000, ataishi tu nyumba ya kawaida, ataishi maisha ya kawaida. Ukimuongezea kesho milioni 1, baada ya kununua zile nguo za 20,000, anaanza kununua za 50,000 na mtoto anapelekwa shule.
Nitamhamisha mtoto shule. Namhamisha mtoto shule. Yaani hadi
Sasa hiyo North Coast anasema, kwa hiyo watu hawawi maskini kwa sababu hivi, ujaribu kufikiria tu halisi.
Seriously?
Kuna mtu leo nikimuuliza Labda miaka 10 iliyopita kipato chako kilikuwaje na leo kipato chako kikoje, na ulikuwa utagundua kuna watu wananyongeza vipato karibu asilimia 200 au 300 kwa miaka 10 iliyopita.
Na ulikuwa unaishije?
Yaani kipato chako kimeongezeka. Lakini ukiangalia aina ya maisha ni kama vile kama wanaishi hawana kipato.
Including
Yaani bado struggle iko vile vile. Kwa nini? Kwa sababu wanaongeza kwa kasi matumizi yao kadiri kipato chao kinavyoongezeka. Kanuni ya North Coast anasema hivi kwamba Parkinson kwamba kipato chako kikiongezeka, kuna mambo mawili unatakiwa kufanya.
punguza.
Moja, bakia kwenye matumizi yako kwa muda fulani mpaka kipato chako kiongezeke tena kwa mara ya pili.
Yale yale, ndio.
Au ongeza matumizi yako kwa asilimia ndogo kuliko kipato chako kilivyoongezeka. Kwa kama kipato chako kimeongezeka kwa 50,000, maana yake matumizi yako yaongezeke kwa 20,000 ili upate ziada. Kwa sababu usipofanya hivyo maana yake utaonekana kipato kinaongezeka lakini hakuna mabadiliko yatakayokuwa yanatokea. Ndio maana unashangaa mtu amepandishwa cheo, anaongezwa mshahara kila siku, yaani mshahara hautoshi kabisa, kwa sababu ukiongezewa tu mahitaji pia yanafanya nini?
Umeongeza mahitaji.
Yanaongezeka.